Tunaomba samahani sana, lakini naamini tutakuwa pamoja. Tumechelewa kutoa kazi kwa haraka kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Nadhani sisi sote tunajua kwamba tasnia ya filamu imeweza kupoteza mwenzetu, tasnia ya waigizaji imeweza kupoteza mwenzetu. Sasa kwa sababu hiyo tumeona kidogo tunaweza tukachelewa katika utoaji wa kazi, lakini tunaendelea mpaka sasa kwa sababu kitu tunachotakiwa kuweza kukifanya ni kuweza kumwombea mwenzetu na tuweze kumwombea dua zilizo njema ili aweze kupumzika mahali pema peponi. Basi kwa Waislamu wanaweza wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini kwa Wakristo pia wanaweza wakamwombea na kuweza kusema mwanga wa milele umwangazie na roho yake iweze kupumzika mahali pema peponi. Basi hapa tunakuwa tunaendelea, lakini bila shaka naamini tutaendelea kuwa pamoja katika hili, nalo litakuja kupita. Basi baada ya ndugu yetu Botua kuweza kufumaniwa na mke wake Tatu Misamba, Tatu Mijudo, baada ya kuweza kufumaniwa, Tatu akarudi zake mpaka nyumbani kupiga kelele zote zile, lakini Tatu akaona hapa isiwe shida, mimi nabeba vilago vyangu naweza kuondoka. Lakini wakati anaondoka, Botua akambebea mabegi yake mpaka nje, kisha akamwambia, mwanamke gani wewe? We nenda bwana, mtu mwenyewe umetulia tu kama gogo, sikuelewi wala nini. We sepa tu, acha kunitishia, nimekubembeleza sana lakini wala hata ueleweki. Tatu akamwambia, hey, nicheke mie, mtu mwenyewe shughuli una, alafu unaanza kuleta naniu. Ningekuwa sina thamani, mama yako asingechukua hela za michezo kuiba na kutapeli hela za watu kufanya sherehe kwa ajili yangu. Ingekuwa sipo hivyo, wewe na mama yako msingehangaika kuhangaika na mimi. Tena naondoka kweupe babu, sijaua wala sijafanya chochote kwetu kibaya. Mimi naondoka, wala hata usinichanganye. Na we mama jiangalie, nikusikie hivyo hivyo nitakunyosha. Tatu akasepa. Lakini huku sasa leo bwana, mwanasheria wa kampuni alikuwa tayari ameshaweza kutekwa. Hapa tunaomba jambo moja tu, wewe kwa kuonyesha sapoti na upendo, usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo chini. Je, una maoni gani juu ya hiki anachokifanya Noah pamoja na huyu mwenzake? Huyu aliyevaa likofia ni yule mpenzi wa Noah ambaye wote wanashirikiana katika kufanya matukio yote haya kutaka kulipiza visasi vya baba zao. Je, unaamini hawa wawili baba yao tofauti au na wenyewe wameweza kuyakanyaga tu? Kwa sababu Noah analipiza kisasi cha baba yake aliyekufa, lakini hata huyu bibie na yeye inasemekana baba yake yupo katika huo mkumbo. Je, unataka kujua baba yake ni nani? Mimi na wewe twende pamoja mpaka mwisho. Hii siri haijajulikana bado, lakini tunakuja kukufungulia siri na kukwambia kwamba Noah na huyu bibie wakoje. Hapa utakuja kushangaa mwenyewe. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazotoka na wewe uweze kujionea kwamba nini Noah anachokifanya na je, dhamira na tageti yake ni nini kuhusiana na hiki anachoweza kukifanya. Basi mwanasheria alikuwa ametekwa. Baada ya kuweza kutekwa, wakamleta mpaka huku gorofani na kisha Noah akaanza kumpa masharti ya vitu ambavyo yeye anavihitaji. Je, vitu gani? Noah akaanza kumwambia, nadhani unijui, ila mimi nakujua vilivyo. Sasa na kitu kimoja tu nataka nikwambie. Cha kwanza, unatakiwa uweze kukubaliana na masharti yangu. Alafu cha pili, ukisumbua utapotea wewe na familia yako. Kitu ninachoweza kukitaka ni wewe kwenda kunipa faili lile la kipindi hicho kampuni inaonyesha kufilisika. Naomba uniletee hayo mafaili ili niweze kuyamiliki. Basi mwanasheria akaanza kumwambia, mbona mimi sielewi unachokiongea? Noah akamwambia, uelewi ninachokiongea au unajitia kiburi? Naomba, nimefanya kukuomba, nataka uniletee hayo mafaili.
Akamwonyesha picha za familia yake na kumwambia ukizingua hawa wote wanaenda na maji. Basi mwanasheria akapewa masaa 24 ili akazichukue hizo dokumenti aweze kumpelekea Noah. Basi alipofika nyumbani tu akataka kutoroka, lakini Noah akampigia simu na kumwambia ukijaribu kutoroka umeiweka rehani familia yako na itadhurika kwa ujinga na upumbavu wako. Jitahidi kuwa smart, wala hata usiniletee michezo. Mimi mwenyewe michezo naijua, nitakuchezesha. Basi mwanasheria akaona isiwe kesi, ngoja nitoke niweze kwenda kuzichukua hizo dokumenti. Akawa anaenda kuzichukua huku akigeuka huku na kule na kuangalia nani anayemfuatilia. Basi akaenda akazichukua na akafanikiwa kweli kuzipata. Alipozipata akawa anarudi zake taratibu, huku akiongea na simu akipewa maelekezo azipeleke wapi hizo dokumenti. Basi hapa alikuwa tayari ameambiwa aje nazo katika hili gari, kisha ataona mkono umetoka nje. Basi alipofika katika lile gari akawa anazitoa sasa ili aweze kukabidhi. Ile anazitoa tu anataka kukabidhi, kuna mwizi bwana akawa amepita. Akazikwapua zile dokumenti kisha akakimbia. Je, huyu mwizi ametoka wapi? Mwizi ametumwa na nani? Na sababu ya mwizi kuweza kuziiba ni nini? Basi mimi na wewe twende pamoja mpaka mwisho. Hapa kuna mchongo mmoja mzito sana. Inawezekana hata huyo aliyezichukua hizo dokumenti hamjui huyo mwanasheria, na mwanasheria hajui nani aliyeweza kuzichukua hizo dokumenti kukimbia nazo. Basi hapa kuna kitu hakipo sawa. Kuna kitu kimoja kinakwenda kutokea, bonge la bomu. Aliyetuma aweze akazichukua hizi dokumenti, na sidhani kama anahusika na familia hizi. Yeye itakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Kitu unachotakiwa kukifanya ni wewe kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia comment yako hapo chini. Baada ya hapo mimi na wewe twende pamoja. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazotoka na kuja kujua kwamba nani aliyemtuma yule jamaa aje akwapue hizi dokumenti aziibe, na huyo aliyezikwapua anazipeleka wapi hizo dokumenti. Hapa kuna mtiti mkubwa sana. Inawezekana baba yake na Chris ndiye muhusika wa mambo yote haya, lakini hao wenyewe sidhani kama watakuwa wanajua. Basi baada ya yule mtu kuzikwapua zile dokumenti, akaona hapa mimi silazi damu, hapa mimi ni kuchochola tu. Basi alipokuwa anakimbia na mlinzi wa huyu jamaa, mlinzi wa Noah akawa anaendelea kumkimbiza. Amemkimbiza kwa muda mrefu sana, lakini alipofika mbele akamkuta mtu ameweza kumkamata na kumlaza chini yule mwizi. Alipokuwa amemlaza chini, jamaa akawa amefika, ambaye huyo mlinzi ni Kipala, ni bodyguard wa Noah. Hawa inaonekana ndio watekaji ambao Noah anawatumia. Basi walipofika kuzichukua zile dokumenti, jamaa kitu alichokifanya, huyu aliyemkamata mwizi akamkabidhi Kipala zile dokumenti na kumwambia, shika, nadhani umeshapata unachokitaka, unaweza ukaenda. Kipala akamwambia, hapana, naweza nikakusaidia kitu. Ah, asante sana ndugu yangu. Akamwambia, mimi sijafanya hivi kwa ajili yako. Huyu jamaa alishawahi kuniibia waleti yangu, kwa hiyo sasa nimemkamata na nataka anionyeshe waleti yangu. Kipala akamwambia, unaweza ukaongozana na mimi kwa maana na gari pale, tunaweza tukamchukua ili tumpeleke kituoni. Akamwambia, ina maana nikimpeleka kituoni waleti yangu ndo atanipa? Huyu anatakiwa akanionyeshe waleti yangu ameiweka wapi. Kikubwa wewe umeshapata ulichokuwa unakitaka, chukua dokumenti zako, chukua ulichokuwa unakikimbiza, sepa. Basi Kipala akaona isiwe kesi, mimi hapa nachukua nilichokifata na sepa zangu. Huyo Kipala akawa anatimka, lakini alipotimka huyu jamaa akamnyanyua mwenzake na wao wakawa wanaondoka. Lakini hapa nina mashaka, huyu mwizi sidhani kama kweli ni mwizi, ila tu itakuwa ni mchezo ambao umechezwa na huyu mtu aliyeweza kumkamata huyu jamaa. Ni mchezo ambao ameweza kuucheza, na ni kweli mchezo, kwa sababu alipofika mbele tu akamwachilia huyu jamaa, na alipoweza kumwachilia huyu jamaa aliyekwapua zile dokumenti akapotea na kusepa. Lakini Kipala na yeye akawa amerudi kwa bosi wake. Sasa je, unahisi nini kitakwenda kutokea kule?
Itaonekana huu mchezo ameucheza mwanasheria mwenyewe, kwamba kumpa kibaka aweze kukwapua dokumenti, au alionekana kupeleka dokumenti feki ili tu mwizi aweze kuzikwapua zisionekane. Lakini hapa hii ni matatizo na ni janga kubwa sana kwa Kipara. Lakini haya yote mimi naamini kabisa huyu mtu anayecheza huu mchezo ni Chris ambaye ni Clam, kwa sababu mwanzo tunaona kabisa kaka yake na Sikitu alipokuwa anamchimba biti Clam, huyu jamaa alikuwa pembeni akiwa anaangalia, mara ghafla akajitokeza. Basi ndugu yetu alipoweza tu kumuona Kaniki, alipoweza tu kuiona hii sura, akachukua panga lake na kuweza kukimbia mbio. Clam akageuka akamwangalia sana huyu jamaa, lakini alipomwangalia hakutaka kuonyesha chochote, akaingia zake kwenye gari akaondoka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii michezo yote inayofanyika hapa na huyu mtu aliyekuwa ameweza kufanya hili tukio lazima atakuwa ametumwa na Clam. Bila shaka Clam ndiye muhusika wa hiki kitu. Basi je, unataka kujua watakwenda kufanya nini yeye na Clam? Na je, kama sio muhusika Clam, muhusika ni nani? Mimi na wewe twende mpaka mwisho. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo chini. Alafu katika komenti hiyo mwaga makopakopa na utuambie nani unamkubali katika movie hii na utuambie kwa nini unamkubali. Usiache kumwaga makopakopa ya upendo. Mimi na wewe twende mpaka mwisho. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuja kujua sasa nani muhusika aliyeweza kuichukua hii dokumenti na nani aliyeweza kumtuma huyu jamaa ili aweze kuichukua hii dokumenti na kwa nini anaichukua. Hapa mimi na wewe twende mpaka mwisho. Noah anajikuta muuni kwamba yeye ndiye anaweza, lakini Clam ilionekana kuweza kushtukia mchongo na kuweza kumjua Noah kwa nini ameweza kufanya hivyo baada ya Noah kuingia ofisini kwa jamaa na kuweza kuiba lile faili kuondoka nalo. Hiyo ndo mistake aliyoweza kuifanya Noah, alafu kisha kuipeleka kwa baba mkwe wake na Clam ambaye ni baba yake na Grace. Hiyo ndio iliyoweza kumwaliti Clam na yeye kuanza kuunda jopo lake la maninja, kuanza kuunda jopo la wahuni, jopo la majangili ili kuweza kumfuatilia Noah na kuweza kujua nini anachotakiwa kukifanya na kwa nini Noah anafanya haya yote. Hapa kuna uninja mmoja mkubwa sana unakwenda kutokea. Wewe na mimi twende mpaka mwisho ili ujionee nini kitakwenda kutokea. Je, Noah atafanikiwa mipango yake? Je, Noah atatoboa katika hili? Mimi na wewe twende mpaka mwisho. Na nini kitatokea endapo Clam atakutana na bwana yake Sikitu ambaye ni Nagwa? Huyo Nagwa anakuja kuonekana hapo mbele soon as possible. Twende mimi na wewe mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, usiache kubonyeza alama ya kengele kisha uweze kushare, alafu uweze kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Pia komenti yako ni muhimu. Hapo chini weka komenti yako ili tuweze kwenda pamoja.